Gishu wamelalamikia kufungwa kwa soko lao la Champions Retail miaka 3 iliyopita na serikali ya kaunti hiyo. Wafanyabiashara hao wanasema hatua ya serikali ya kaunti hiyo iliathiri vibaya shughuli zao za biashara kwani hawana eneo mbadala. Hata hivyo, serikali ya kitaifa sasa imeingilia kati na kuahidi wafanyabiashara hao kuwa watajengewa soko la kisasa ili kuimarisha biashara katika mji wa Eldoret.
Chukua nafasi hii kama governor kusema kwamba wakati tuliomba president kuambia utusaidie na ushauri na pia resources ya kujenga soko hili, na sio soko ile ya kawaida. Yeye alikubali na akatupatia description kwa mdomo yake mwenyewe ati kuna ghorofa inaenda chini, ghorofa inaenda chini ama inaenda juu, lakini kuna ingine inaenda chini, ile basement ya kwanza, ya pili na ya tatu kwanza, ndio ukikuja juu unaenda mpaka ghorofa sita huko juu, na hii kitu haijawahi kufanyika hapa. Nachukua shukrani sana kuambia president tunakushukuru, na watu wa Uasin Gishu wafanye biashara, sisi wote administration ya serikali ya county government tunamwambia president asante sana. Kando na hiyo soko, sisi tumesema tunataka wafanye biashara ya Uasin Gishu wakuwe na environment ile safi, na watu wetu wa Chamber of Commerce wametusaidia sana, business community wametuongelesha hao watu yao, wamewaongelesha karibu waongee in tongues, wakiwaeleza hii kitu itafanyika. Na leo mnaonaje ndugu zangu? Leo mnaonaje wafanyabiashara? So tutakamilisha hii pamoja na hii, I'm telling you Eldoret itakuwa champion ile ya ukweli.
Na mtazamaji, naomba ni mate kidogo niwe radhi, lakini usibanduke hapo ulipo, maana nitakuwa narejea na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.